Kwa hiyo tulipopata habari sasa la pili kwamba kuna mtu au watu wanajitambulisha kama wanajeshi wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania, sisi wazee hatukufurahi. Na mimi nilifurahi zaidi niliposikia kwamba hao wanaojitambulisha au huyu aliyejitambulisha kwamba ni mwanajeshi na haridhiki na taratibu zinazosimamiwa na serikali yetu chini ya rais wetu Dr. Suluhu Samia Hassan, kwamba haridhiki na kwamba wana mambo wanayotaka kama jeshi. Tulishtuka. Lakini baadaye tulipopata statement hii tulifurahi kwamba wao wanajeshi wetu wanasema sivyo. Kwa nimekuja hapa nirudie kusema katika sura yangu ile ya uzee na taasisi na raia mwema, kutoa kauli na kuomba Watanzania wenzangu wote, wazee kwa vijana kama ninyi, Watanzania wetu wote, tuunge mkono jeshi letu kauli hiyo, na tuunge mkono rais wetu na tuwe nyuma yao. Rais akiwa commander in chief wetu, na jeshi letu linalinda mali yetu na amani yetu na mipaka ya nchi yetu, na tusiruhusu hata kidogo watu wengine kutumbukiza humo siasa. Hilo la kwanza. La pili, jana tumeona sura ya huyo aliyetoa tamko. Sitaki kumtaja jina, lakini nadhani mnaye. Nilimuona ana ndevu. Pili, amevaa mpaka hapa nguo kama ya jeshi mpaka shingoni. Tatu, anasemea Tanga. Niseme mimi nimepita jeshini na bado unaweza kuniita pamoja na uzee wangu. Hatuna uniform hiyo sisi wanajeshi wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania. Hatuna mvao huo kwamba utakuwa Tanga joto alafu umevaa mpaka hapa. Sisi tuna namna yetu ya kuvaa katika uniform ya Jeshi la Wananchi wa Tanzania, sio lile. Kwa hiyo si askari, na kama ni askari ana jeshi lake jingine, silo Jeshi la Wananchi wa Tanzania. Na sipendi kuamini wala siamini kwamba ndani ya jeshi letu tuna watu wa aina hiyo. Sidhani, siamini kwamba wamo watu wa namna hiyo. Jeshi letu ni jeshi letu la Tanzania, linaongozwa na rais wetu, linaongozwa na CDF, Chief of Defense Forces, ndiye anaonyesha jeshi letu, na kauli halali zinatoka kule. Sasa najua nimesema na waziri, na hakika labda na sio labda, na hakika labda serikali itakuja kusema, lakini ni muhimu raia tukakubaliana yanapokuja mambo ya namna hii ya kudhani Tanzania nayo tunaweza kutumbukia katika mkondo wa kuhangaika kwa kutumia majeshi. Sisi hatuna utamaduni huu, hatujawahi kuwa nao na wala haufai kuwa nao. Kwa nini kuja kwa wazee wenzangu wa nchi hii kuwaomba na wao tuunge mkono tamko la jeshi letu kama lilivyotolewa na Kanali Mkunda. Tupuuze kabisa hizi habari zingine, na Watanzania wengine wote wajue kwamba huo ni uongo na kwamba hizi ajenda wanazotaka kupachika huko zinahusu uchaguzi. Sisi tunafata katiba yetu inavyosema. Uchaguzi tuko siku chache tu na tunaona kampeni. Sisi tunafata katiba yetu imesema nini na sheria yetu inasema nini, na tutafata hiyo. Huko mbele safari kama yako, serikali yetu itatuongoza. Nilipenda kusema hilo.
Na kuomba Watanzania, labda niongeze kajitu, si kibaya nikaongeza. Siku hizi kuna tabia wanasema, oh, kuna wazee mmoja, wawili, watatu. Wazee tuko wengi wengi wengi. Sasa tumesikia hao hao, huyu anayesema jeshi, mwenye jeshi lake hilo sio jeshi letu, anataja na majina yetu, langu na mzee Warioba na wengine. Mwachane na hayo, sisi hatumo humo, hatuwezi kuwa watu wa tabia hiyo. Sisi ni wazee wenu, tunapenda sana nchi yetu, tunajua jeshi yetu. Mimi ni askari ndani ya jeshi hilo mstaafu. Hatuna tabia hiyo, hatuna tabia hiyo. Tuachane naye kabisa kabisa. Kama na jeshi lake aende aseme huko, kama na wazee wengine, hatuwezi kuja wazee wa aina yetu. Na wazee wa aina yangu wako wengi wanaopenda nchi yao, wanaopenda jeshi lao, wanaijua tabia ya jeshi lao, wanaunga jeshi lao, na ambao wanamuunga mkono Commander in Chief wetu, rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Huo ndio ujumbe niliowaletea. Nianze na hilo la pili. Katiba yetu, wakati tunaunda vyama vingi na baba wa taifa yupo, na kama mnazo hotuba zake, ile hotuba ya mwisho aliyokuja kutusaidia chama, uamuzi ulikuwa, na mimi wakati nilikuwa mjumbe, jeshi letu litaondoka ndani ya siasa. Wakati huo walikuwa na jimbo la siasa, makomanda hao walikuwa ni viongozi, wakikaa wanakaa kama kichama tu, wanazungumza, hakuna CDF, hakuna nini, wanakaa kama chama. Lakini baadaye walitoka jeshini kwa utaratibu wa heshima kabisa, na baba wa taifa mwenyewe alikuja katika mkutano mkuu wa kuunda vile vyama akaeleza kwa kirefu utaratibu wa kufata kuhakikisha kwamba wanajeshi wetu si kama wanafukuzwa ndani ya chama, ila tumefanya uamuzi, walinzi wetu, polisi, jeshi, idara za usalama hizi, si kwamba hawana matakwa yao wakati wa uchaguzi, wanaweza kupigia chama chochote, lakini kujihusisha na siasa moja kwa moja haiko, na hawako hivyo, na hawako hivyo. Na kama unaona basi labda watakuwa wanafanya kazi yao ya kiaskari, kwa sababu wakati mwingine wanawachanganya kidogo katika kazi yao ya kiaskari. Mtakumbuka Uganda tulipokwenda kwenye vita, tulikwenda wote, polisi na nani, mgambo. Yanapokuja mambo ya taifa hayo, kama Commander in Chief rais wetu anaona inafaa, anaweza akaliomba jeshi wakakubali. Labda ni kwa hadi tu. Swali lako la kwanza lilikuwa
La kwanza ni kwamba jeshi jana halikukanusha wala kusema kwamba huyu ni
ya mimi naomba tuamini statement ya Colonel. Naweza kuisoma tena? Hakuna.
hakukanusha wala kukubali.
Ndio. Mimi nisingekuwa ninaamini jeshi langu na nisingekuwa mwanajeshi, nisingekuja hapa. Hiyo ndiyo kauli ya jeshi letu. Na nimemuuliza waziri wetu kabla kuja huku 1 hour ago, akasema kauli hiyo ni halali na imeandikwa, si kwamba inasemwa kienyeji. Ni vizuri wote tukaacha kubabaika, tukafata kauli hiyo. Tuelewane. Jeshi letu ni jeshi la wananchi wa Tanzania, limeundwa kwa mujibu wa katiba, linafanya kazi kwa mujibu wa katiba. Akitokea, na we ni raia wa nchi hii, akitokea afisa mkuu kama kane wa jeshi letu anakana jambo ambalo limesomwa na mtu mwingine ambaye anajiita jeshi, na kuomba kama raia wa nchi umwamini. Na ndicho nilichokuja kufanya hapa. So umeanza na mzee. Mimi ni mzee, nimeanza nasema mzee wa miaka 87. Nisingekuja mbele yenu kama nisingeona ulazima wa kuja kuunga mkono kauli hiyo. Kauli hiyo. Kwa sababu hilo ni jeshi letu.
Halimu ndani ya siasa. Wanaweza siku hizi kuna mitandao mingi, wanaweza wakajitokea watu hivi, mimi sijui, lakini mimi nakwenda na kauli ya jeshi letu. Pili, hayo mengine wanayosema ndio siasa yenyewe. Hiyo tuwaachie wanasiasa. Sasa hivi si wako wanagombana. Inawezekana ninyi mna vyama na mimi na chama changu, nimeshajitambulisha hapa. Hiyo ni siasa, maneno mengi ndiyo siasa hiyo. Hivi na hivi na hivi, mkiwasikiliza wagombea wetu wanavyosema, mimi nawatazama kila ITV, hawa wanaisema vizuri zaidi. Wanasema maneno mengi mengi. Sasa hayo ni ya kutusaidia kuhukumu katika hali yetu ya siasa, nani utamchagua aongoze siasa yetu. So ni mambo mawili tofauti. Ulinzi wa taifa letu na vyombo vyetu haviko ndani ya siasa.